Na utukufu tunamrudishia Yesu. Karibu baba, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo langu la leo litahusu sadaka. Mungu awabariki wale waliotoa sadaka zao na wale wanaoendelea kutoa. Siku anafundisha kipara. Kama umekuja nawe, ilete sadaka hapa, ilete hiyo sadaka yako, na mimi nitafundisha somo hili ili Mungu aendelee kuonekana. Sadaka yako uliahidi ni nadhiri, unaweza ukaileta hapa na Mungu akubariki sana. Na hizi baraka lazima ziambatane na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ya kumtolea Mungu sadaka. Kuna faida kubwa sana. Tukimwona Ibrahimu alipowapokea wale wageni, wale wageni aliwakirimu, walikula na kunywa. Matokeo ya sadaka yake, Mungu alifungua tumbo la mke wake akapata uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni faida ya sadaka. Tunaona pia nabii mmoja, Nabii Nuhu, naye alitoa sadaka. Baada ya gharika alitoa sadaka ya kumshukuru Mungu, yeye na familia yake. Mungu alionekana kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka na Abel walitoa sadaka. Hata Dorkasi alitoa sadaka. Na sadaka hizi zikaanza kunena mbele yao, mbele za Mungu, na zikawa ukumbusho. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nifungulie Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa sita.
Tasoma Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza 28 wa kwanza hadi wa sita. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mstari wa tano, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa saba.
Inatosha sita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Mungu anaamrisha baraka sasa, kwamba utakapotoa, utakapoisikiliza sauti ya Mungu. Tena bii yake nasema kwa bidii. Unaweza ukasikia lakini ukawa si mtekelezaji. Na kumbe unapotoa ukaisikia sauti ya Roho Mtakatifu na ukatoa, baraka hizi zitakuijilia. Ofisini mwako tabarikiwa, nyumbani mwako tabarikiwa, shambani mwako tabarikiwa, uzao wa wanyama wako tabarikiwa, hata uzao wa kiuno chako katabarikiwa. Kila jambo Mungu atabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni yeye aliyeahidi na yeye ndiye anasimama katika kutoa baraka hizo. Hebu tuangalie Kutoka 23, utaanzia mstari wa 20 hadi 22. Kutoka 23 anzia mstari wa 20 hadi 23, Biblia inasemaje?
Toka mstari wa sura 23 mstari wa 20 hadi 23. Nitarudia, nitasoma ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, tazama, Kutoka 23:20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea. Mstari wa 22 wa 21, jitunze mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie hasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mstari wa 22, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Biblia inasema, tazama na mtuma malaika aende mbele zako ili akulinde njiani. Malaika ni mtumishi wa Mungu ambaye anakubeba katika maombi, anakubeba katika maelekezo, anakubeba katika vilindi vya baraka, amani na uzima. Anasema atakupeleka, atatembea pamoja nawe. Kwa hiyo siri kubwa ya huyu malaika, usimuingize hasirani. Kuna wengine wanajua kukwaza mpaka watumishi wa Mungu wanapoteza direction. Wako ni maajenti wa shetani, na mtu akikucharua ukacharuka, utapoteza direction kabisa. Ndiyo maana Mungu anasema kwamba usimtie athirani, asilani. Anakubeba, anakuinua, anakuponya, anakuinua mbele za Mungu. Kwa hiyo Biblia inapokupa maelekezo haya kwamba yeye atakupeleka katika kweli, katika mapenzi yake Mungu, katika hali ya uaminifu, na ukatii ukatembea katika hilo, utamwona Mungu katika maisha yako. Juzi tulikaa kikao hapa, tukaanza kudiskasi mambo ya maendeleo ya kanisa. Kuhusu maendeleo haya, tujenge darasa hapo. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mama mmoja yuko huko mbali sana, akaniambia, mchungaji, naomba hilo darasa la watoto mniachie mimi. Nikasema tulikuwa tumeanza kuliweka tulijadili. Asante sana. Akasema hilo darasa nitajenga mimi mwenyewe, sitaki mtu kunisaidia. Nikasema wewe mama, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nawaza kwamba kweli nilikuwa naendelea kuliombea, mipango mikakati ni mingi, nahitaji fedha, mambo mengi yanahitaji fedha, lakini kumbe unapoendelea kuombea jambo, Roho wa Mungu ana watu wake. Roho wa Mungu akamgusa, akanipigia simu kwamba hiyo darasa la watoto niachie mimi. Hiyo ni sadaka anayotoa mtu ambaye angejenga nyumba yake na familia yake, anatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na anasema sitaki mtu kunisaidia, nitajenga mwenyewe kuanzia foundation mpaka juu. Mpigie Bwana makofi. Na amesema ikifika mwezi wa 6 nitaanza kazi hiyo ya ujenzi. Kwa hiyo sadaka ya namna hii inamgusa Mungu moja kwa moja. Sadaka ya namna hii inafanya Mungu afungue uzao wako. Si kwamba ni yeye aliyebarikiwa sana, wengine hawajabarikiwa wapo, lakini bado Roho wa Mungu hajamgusa. Dorcas alikuwa anawavika wale watoto, wale wajane, mayatima. Sadaka yake iliendelea kunena, na ilipokuwa inanena sadaka, siku alipolalia mkono wake, yani amefariki, sadaka yake ikanena. Wakaanza kulia, Dorcas halitufanyia hiki, Uhai. Hata wewe unaweza ukafanya jambo kwa sadaka yako na ukatoa kwa moyo wa kutoka ndani kabisa. Huyu Mungu aonaye na ni Mungu atakayekwenda kukubariki na kukuinua. Ukifanya jambo, sio kila jambo ukiona tu jambo tu Mungu amekubariki, una uwezo ukasema, au Roho Mungu akakwambia kwamba hebu tengeneza choo, utaona Mungu atakavyokubariki. Au tengeneza jiko. Tumefika pale tunapiga kelele na zote zitakuwa ni michango tu. Nyumba ya wageni tunayo hapo, tuweke foundation, tuchimbe shimo hapo. Wageni wetu wao wanalala hapo, wasiende hoteli za huko. Na hapo tuweke mambo yote mazuri. Basi ukaisikia sauti ya Roho Mungu anasema na wewe, nakwambia utakuja kuniambia. Yeye ndiye anayesema nikumbusheni ni nani aliyetangulia kunipa nami nikakawia kumrudishia. Tena yeye atakurudishia maradufu. Lakini unaisikia sauti ya Mungu toa na utaki kutoa, utakuwa ni mtu wa mahitaji mpaka kesho. Na fedha zingine utazipeleka Bugando, Muhimbili, sijui wapi na wapi. Lakini unapomtolea Mungu, yeye ameahidi atakuponya, ataondoa magonjwa mengine hata matabibu hawajakwambia, yeye atakuondolea. Sadaka ina nguvu ya uponyaji, kufungua milango, kukuinua, kukutegemeza, kuachilia anointing, upako wa Roho Mtakatifu. Sadaka yako itakufanya utembee na Mungu. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 28. Tumesoma. Soma Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26. Hii Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 na wa 8. Tumeusoma eh? Haya, basi andika kwa faida yako. Biblia inasema ukitii sauti ya Mungu, yeye Mungu atakubariki, hatakuinua. Ukisoma hiyo utaona kuna vitu vingi pale. Ukitembea katika Roho utamuona Mungu. Ukitembea katika hilo na kuheshimu sauti ya Mungu utaona baraka zake zikikufuata. Hebu soma 23 Kutoka 23 kuanzia mstari wa 25 hadi 26.
Kutoka sura 23, 25, 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako.
Hebu tulia kwanza hapo. Hebu rudia mwanzo.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako.
Nanyi mtamtumikia huyu Mungu kwa mali zenu, kwa afya yako, kwa kila tendo ulitendalo, na kisha yeye atakwenda kukubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.